Jana Rayvanny aliamua kumlipua Harmonize. Ile ni wazi kwamba ndo chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Drama hii ambayo inahusisha Rayvanny, Kajala, Paula pamoja na Harmonize imechukuliwa kwa mitazamo mbalimbali, mitazamo tofauti tofauti na watu wengi. Baadhi ya wasanii wamekuwa wakizungumza yao, akiwemo Batuli. Batuli asubuhi hii ameamua kuposti kwenye Instagram page yake kutoa maoni, kuongea kile ambacho anakiona ni sahihi kwake. Amesema, "Dia wasanii wenzangu, tujifunze kupitia jana yetu. Leo yetu haina uhakika na kesho yetu ni majaliwa. Nadhani kuna haja ya kuwaondoa watoto wetu kwenye mitandao ya kijamii. Ni wadogo sana kuhimili tunayohimili sisi wazazi wao kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mikiki mikiki, vurugu na kashfa za mitandao yetu sisi wenyewe na utu uzima wetu kuna wakati inatupotezea uelekeo. Kuhimili haya yanahitaji moyo wa ujasiri na nguvu kutoka kwa Mungu. Wakati wao utafika, watatumia kila kitu watakacho, ila kwa umri huu ambao wanajenga kesho yao, nadhani tuwaepushe na hizi hasada za dunia. Safari ya watoto wetu bado ni ndefu sana. Wanahitaji utulivu wa akili na mwongozo mwema kutoka kwetu sisi wazazi wao. Kama mzazi, naumia sana mtoto wa mwenzangu akipitia ambayo hapaswi kuyapitia kwa umri wake, na uwezo wa kumwepusha nayo upo. Baadhi yetu tumejilea kupitia sanaa, tumepitia mengi hadi kufikia hapa tulipo, na mifano hai kupitia sisi ipo na jamii imeona. Tusikubali watoto wetu wapitie njia zetu mbovu, njia zenye misukosuko mingi sana. Ni wazi kila mtu ana maamuzi yake ya kuishi, ila watoto wetu ndio tegemeo letu la kesho. Dunia iliyotulea sisi sio hii inayowalea watoto wetu. Bila elimu iliyonyooka na historia safi, huko waendako ni pagumu sana. Tuwawekee ulinzi wa kutosha, ila mitandao ya kijamii ni sawa na jehanam kwa watoto wetu. Mnisamee kwa nitakao wakwaza. #Asali. Comment ni nyingi na posti yake hii imepata komenti zaidi ya 400. Mtu mmoja ambaye komenti yake imepata reaction na pia ni mtu ambaye maarufu na yeye pia ni Elizabeth Michael, ambapo ameamua kukomenti kwenye hii posti ya Batuli na kusema, kiukweli hata mimi inshallah nikijaliwa watoto, watu watawaona shuleni, clinic au barabarani na kadhalika. Yaani sitawaficha, ila watu watawaona kwenye maisha ya kawaida tu. Kuna kipindi nilikuwa nafanya tofauti katika malezi ya mdogo wangu, ila akili ikaja kuchange baadaye. Huku mtandaoni tupambane wenyewe tu, akaweka emoji ya kucheka. Lakini pia kama mtoto atafika umri wa kuamua anataka nini, it's okay wazazi kusapoti, ila kwa mipaka fulani. Maana sio kwamba mitandao ndo chanzo kikuu cha kuleta negative impact kwa mtoto, ila ni moja ya chanzo na kiko very tricky, ni kumuomba Mungu pia. Batuli akamjibu na kumwambia, love you shikana wangu, Mwenyezi Mungu akuongoze na akupe kizazi chema. Wamekomenti mastaa kibao hapa, ambapo kuna Baraka the Prince naye amekomenti kwa kusema word Batuli, na wengi sana wamempongeza. So hiyo ni moja ya reaction kutoka kwa mastaa. Nadhani wengi watakuwa wana yao ya kusema kuhusiana na hili, kwa sababu limewagusa kwa namna tofauti tofauti.